Habari ya leo mtazamaji wa Simulizi Media. Aliyekuwa mtangazaji wa Citizen TV Hussein Mohamed na ambaye kwa sasa ndiye Head of Communications wake Ruto, leo hii ameweza kuvamiwa na Wakenya wenye hasira baada ya kumsukuma mama mboga, jambo ambalo lilionekana kama dharau na ukosefu wa heshima kwake. Mpenzi mtazamaji, video moja imeweza kuzuka na kusambaa mitandaoni ya Hussein Mohamed ambaye ndiye Director of Communications wa campaign team yake William Ruto. Kwenye video hiyo, Hussein Mohamed alionekana akimsukuma kando mama mboga mmoja kwa jina Pauline Waithera kwenye mjadala wa The Presidential Debate iliyofanyika siku ya jana. Video hiyo ambayo ni ya sekunde 7 peke yake ilionyesha Waithera akitembea kando yake Deputy President Ruto kabla ya Mohamed kutokea mbele na kumsukuma mama mboga. Baada ya hivyo, mke wake Ruto kwa jina Rachel alitokea nyuma na Mohamed kumwashiria atembee kando ya mume wake. Mwisho wa video tunamuona Mohamed akimpeleka Waithera nyuma walipo wana Kenya Kwanza wenzake. Mbali na wanasiasa, kikosi cha Ruto kilikuwa naye Waithera ambaye alijiunga kuwakilisha maslahi ya kina mama mboga na pia Calvin Okoth ambaye ni mwendeshaji wa bodaboda. Kulingana naye Ruto, Waithera na Calvins wamekuwa wana campaign team yake na chama cha UDA kiliwaomba mawaidha wakati walikuwa wakiunda manifesto yao. Nikianukuu maneno yake, Ruto alisema hivi: I met this great woman, Pauline Waithera, from Kiambu Market in Kangangi, where I interacted with her in one of our economic forums discussing the economy of every county. Ruto alizidi na kusema, Okoth is a boda boda operator in Kangemi, Dagoretti North, and is a great friend who constantly gives us support in the UDA office whenever we need somebody to transport something. Waithera na Okoth pia waliungana naye Ruto tarehe 4 Juni kwenda Bomas of Kenya alipofika mbele ya IEBC ili kupewa clearance ya kugombea kiti cha urais. Wawili hao walionyesha vitambulisho vyao in support of Ruto's candidature. Waithera alikuwa proposer naye Okoth kuwa seconder. Wakenya mtandaoni waliweza kutoa maoni yao kuhusu tukio hili na baadhi ya comments zilisema hivi: Use and dump, that is how Ruto will treat you if you elect him. Kisha mwingine akasema, I thought Hussein Mohamed went abroad, kumbe he was employed by these liars. Kisha mwingine kwa jina Millicent akasema, mbona Ruto hakumprotect? That means one thing, hajali, he is just after power. Baada ya election, mama mboga kwa dustbin. We, haya basi, nawe mpenzi mtazamaji, maoni yako kuhusu suala hili ni yapi? Fika kwenye upande wa comments ili tuweze kusemezana zaidi. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.